Kwa Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi au yuko huko? Mwenyezi Mungu mwanzo Mwenyezi Mungu yukoje? Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili, yani yuko na mwili au hana mwili? Kama Mwenyezi Mungu angekuwa tutasema ana mwili, mwili unachukua space, unachukua mahali. Yani mwili uko hapa. Sasa kwa mfano mkono wangu uko hapa, lakini hauko hapa upande huu mwingine, unachukua maeneo fulani. Haya sasa, kwa sababu una kiwiliwili, unaona. Sasa Mwenyezi Mungu hana mwili, hana kiwiliwili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hayuko mahali popote, kwa sababu hana kiwiliwili, yani hayuko mahali popote, yani kwa upande wa lugha wa kusema tukizungumza kiwiliwili, lakini kwa upande ya kuwepo, existence, Mwenyezi Mungu yuko kila mahali, mahali ambapo hakuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu utaweza kusema kwamba hayupo. Uwezo wake, elimu yake, nguvu zake, uhai wake, hivyo vyote vinaonekana. Hizi ni athari za kuwepo kwake, lakini yeye mwenyewe sio kiwiliwili, na hatuwezi kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi. Arshi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kilikuwepo, hakikuwepo kabla. Kabla ya arshi kuwepo na kuumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alikuwa yupo. Na alikuwa yuko wapi? Alikuwa hayuko kwenye arshi. Mbingu na ardhi na vyote vilivyoko vina mwanzo, viliumbwa. Kwa hivyo kama vina mwanzo na Mwenyezi Mungu hana mwanzo, alikuwa yupo, lakini wapi? Ne, alikuwa yupo tu. Kana walam yakun ma'ahu shay, Mwenyezi Mungu alikuwako na alikuwa hayuko na kitu chochote. Sasa kuwepo kwake ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo tu daima, bila ya kusema mwanzo. Hata mwanzo Mwenyezi Mungu ndio ameumba kitu kinachoitwa mwanzo, na mwisho Mwenyezi Mungu ndio ameumba kitu kinachoitwa mwisho. Sasa Mwenyezi Mungu kabla ya mwanzo alikuweko, na baada ya mwisho atakuwepo. Na ndio tunasema huwa al-awwalu wal-akhiru. Yeye ndio wa mwanzo, ndio wa mwisho. Yani maana yake, yani kabla ya hiyo mwanzo alikuwa yupo, baada ya mwisho pia atakuwa yupo. Sasa hiyo ndio vile alivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haipo mahali maalumu twaweza kusema, kwa sababu mahali hapo maalumu au mahali popote pale yeye ndio amepaumba, na kabla ya kuumbwa hapo mahala yeye alikuweko. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.